Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu leo pia tuendelee kuzichambua na kuziangazia habari tofauti tofauti za kiburudani ambazo zimefika mezani kwetu mapema siku hii ya leo. Nadhani kama wewe ni mdau na mfuatiliaji wa filamu nchini Tanzania, jina Lamata Lea litakuwa si geni sana kwako, ama Lamata mama jua kali, dada ambaye kiukweli ameamua kubadilisha upepo katika ulimwengu wa filamu nchini Tanzania, lakini pia na ulimwengu wa tamthilia ama series. Sasa Lamata bana na Lamata Village kuna waka moto, ni moto wa maana kabisa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho wengi hawakukitarajia ni namna ambavyo reaction iliyokuwa kubwa kabisa mitandaoni kutokana na filamu yake. Tunafahamu filamu ya Jua Kali imekuwa ni filamu ambayo imebeba hisia za watu wengi sana, lakini pia ina wafuasi wengi wengi mno. Sasa kwa wafuasi lakini pia na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni wadau wa tamthilia hii, ni kama moto umewaka kwa kweli, yani ni hapa kaliki Lamata Village, joto ni zito zaidi. Lakini kwa kutambua hilo na kuheshimu hisia za mashabiki zake lakini wafuasi wake, Lamata Lea alichapisha ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao binafsi nitakusomea kama ulivyo, na hapa ndipo chanzo cha vuguvugu hilo na joto ambalo limesababisha sintofahamu katika upande wa filamu nchini Tanzania lilikoanzia. Lamata kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka video ya kipande kifupi ambacho ni sehemu ya sini inayopatikana katika tamthilia yake hiyo ya Jua Kali, ambayo hii inaonyesha mabadiliko ya wahusika katika moja ya sini hizo. Alisema hivi: Channel ya Maisha Magic Bongo MMB inawataarifu watazamaji na wapenzi wa tamthilia ya Jua Kali kuwa kutokana na sababu zisizozuilika na baada ya majadiliano ya wahusika, imefikia uamuzi wa kumbadilisha mwigizaji aliyekuwa akicheza uhusika wa Maria, yani Marianne Mdee almaarufu kama Mimi Mars, na kwa sasa Elizabeth Michael ambaye ni Lulu. Akaweka pia naye hendo yake pale kwamba ndiye atakayevaa husika huo. Maisha Magic Bongo inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Marianne kwa mchango wake mkubwa katika tasnia hususan uhusika wake mkuu katika Jua Kali. Karibu sana Elizabeth katika boma la GSTV. Usikose kufuatilia Jua Kali kila Jumatano hadi Jumapili. Muda akauweka pale ndani ya channel husika ambayo ameiweka. Katagi pale CC Lamata Lea, kawatagi DSTV pamoja na Maisha Magic Bongo. Sasa mara baada ya taarifa hii ya Lamata ambayo kiukweli inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni mtu ambaye anajua na anafahamu kwamba anawahudumia ni watu ambao wana shughuli zao na wamemwamini, na ndio maana hiyo tuseme Jua Kali imekuwa ni miongoni mwa filamu pendwa kabisa. Kwa kuzingatia hilo, ye mwenyewe hakutaka kuwaangusha wala hakutaka kuenda kinyume na kile ambacho wao wanakitaka. So kabla hajabadilisha muhusika, aliona ni vema na itakuwa ni vizuri zaidi kuwapa taarifa. Lakini do Watanzania sasa, ndugu zangu wa Bongo, ni kama ambavyo wameishukia peji ya Mamelodi Sundowns bana baada ya The Young Africans kunyimwa ubingwa bwana. Ukipita kwenye comments kwenye hiyo post ya Eliud Samuel akasema ila Jua Kali. Umeona, naye amekuwa reply na watu kibao. Mwingine anasema bado profesa, siku tutasikia kwa sababu zisizozuilika, profesa sasa ni muhogo mchungu. Mwingine akasema badilisheni wote, ikibidi na sisi watazamaji tuoneni tu tutoeni tu muweke wapya. Mwingine akasema asa si Jua Kali iishe tu unaweka wengine, Lulu msanii mzuri ila huwezi kumfunika Maria, never. Mwingine akasema, huyo ameandika kwa urefu kidogo, amesema Lamata, naona unatuzoea vibaya, sasa unatupanda kichwani, akaweka alama ya kunyosha mikono juu. Tumekuvumilia sana na sasa tumechoka. Naomba watazamaji, kesho tukutane Mnazi Mmoja kwenye uwanja wa Mashujaa tena. Kikao chetu Lamata anasema tuna kikao chetu Lamata, Tukimchekea mwisho wa siku profesa atatuletea bambo. Imekuwa na replies kibao hapa, wengine wakicheka akasema saa ngapi mkuu, wengine akasema namna hiyo huyu mama hashindwi, sijapenda yani, ila hapo kwa bambo sasa ndio imenifanya nicheke. Mwingine anasema bambo tena. So ni moja kati ya comments ambazo zimekuwa zikiachwa kwenye peji ya Lamata, naamini Lamata anaziona hizi na kuzisoma. Mwingine akasema kwa heri jua kali, sasa hivi ni baki na nuru. Mwingine akasema hiyo pia imekuwa na likes kibao. Mwingine akasema bora kwa Lulu ila kwa Bili hanogi, maliza hii tamthilia dadangu, anza nyingine. Mwingine akasema wasoma comment tujuane. Vile vile huyu akasema Lulu ni mwigizaji mzuri sana, ila kiukweli kwa Maria ama Mimi Mars aliibeba sana hiyo karakta. Kuna kitu kipo off kwa Lulu kwenye hii karakta. Mwingine akasema bado kidogo na Baba Levo atakuwa profesa. Mwingine akasema Maria mpya hana sura ya aibu ya Maria ambaye tulikuwa tumemzoea. Lulu yupo vizuri ila Maria ni vibe lake bana. Please turudishie Maria. Mwingine sasa mnao mind kwani hamjui sisi ni kama iPhone. Hii ni iPhone 16 ya Maria. So tunaji update. Mwingine akasema Lulu yuko vizuri sana ila Maria ni Mimi Mars tu jamani. Mwingine akasema of course karibu sana Lulu. Najua comments umeziona nyingi hapa na waona shuhudia. Lakini ni sehemu ya kudhihirisha kwamba kila kitu kizuri kina changamoto zake. Ila kiukweli nadhani Lamata kwa hizi comments utakuwa umejifunza kitu. Jamani tunampenda sana Lulu sana sana sana, ila Maria ni Maria guys. Fanyeni namna Maria arudi. Mwingine akasema wazungu wakikosa muhusika wanamuua, huwa hawabadili characters. Na ndiyo maana kwenye All Americans Digs alivyotaka kutoka wamemuua, ila haya mambo ya kubadili the story is no longer interesting. So watu wengi wamekuwa na maoni tofauti, kila mmoja amekuwa na comments zake. Lamata ni miongoni mwa kina dada ambao walishawahi kuzungumza kwamba akiona mjadala umekuwa ni mkubwa sana kupitia kazi yake, basi anaamini kabisa imefika panapotakiwa, kwa sababu kama haijadiliwi ina maana wahusika hawajaipenda ama haijawafikia. Lakini si wote ambao hawajapenda kubadilishwa si wote hawajapenda kubadilishwa kwa Mimi Mars na kuletwa Lulu. Wengine wamependa na wamefurahia kwa sababu wanajua Lulu huwa hadisappoint. Si hivyo tu, wengine wanasema moja kati ya kitu ambacho kimechangia ama kimefanya au kimesababisha haya yote labda ni kutokana na hii ajali ambayo ilimkuta Mimi Mars. Huenda labda timu ya Lamata na Jua Kali walishindwa kuvumilia ama kumsubiri Mimi Mars atakavyo recover. Ikumbukwe tu Mimi Mars alipata ajali ambayo familia ilisema itakuja kueleza vema, kwa sababu kulikuwa na story nyingi mtandaoni ambazo mimi mwenyewe pia sipendi kujihusisha na hizo story na wala sitamani nikupatie hizo, kwa sababu familia ilisema itakuja kutoa taarifa kamili. Huenda ndo tutaisubiri, lakini sidhani kama itakuja kutoka tena. Nimependa tu the privacy iliyokuwepo katika familia, na mpaka saizi tunamuona Mimi Mars amerejea na amekuja na kibao chake moto moto kabisa kama comeback yake. So tuendelee kumpokea na kuendelea kumsupport katika ulimwengu wa muziki ambako ndiko tumemfahamu kabla ya filamu, ingawa dada yake Vanessa Mdee alishawahi kututhibitishia kwamba moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo alikuwa anatamani kuitimiza siku moja Mimi Mars ilikuwa ni katika uigizaji, na tayari ana tuzo ya mwigizaji bora, kitu ambacho hakuna aliyelalamika wala aliyedoubt, kwa sababu walifahamu fika kwamba ile tuzo ilimstahili. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya vuguvugu hili? Je, Lamata atamrudisha tena Mimi Mars au ataziba masikio na kuwaonyesha watu kwamba anaweza akatengeneza karakta mpya na mambo yakawa sawa? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.